Ni Kicheche. Mimi sijawahi kufanya naye kazi na sina bondi naye, lakini simchukii na namkubali, nampenda kama msanii mwenzangu, kwa sababu tusipopendana sisi wenyewe watu wa nchi moja, watu wa karia moja, sidhani kama kuna mtu mwingine anaweza akatupenda. Kwa hiyo mimi nilitamani ule umoja urudi tena ili waweze kufanya kazi, waweze kusonga zaidi. Na naamini kama wataamua kujishusha, bwana oya Kicheche njoo, au Clam mwanangu, yaliyopita tu yameshapita mwanangu, mimi nataka tufanye kazi. Mimi naamini Vevo pia naye anaweza akakubali, Kicheche atakubali. Wote yani kama watafanya kitu itakuwa poa sana na inawezekana. Kikubwa ni kujishusha wote. Kama anatokea mtu pia kama anaweza kuwapatanisha pia itakuwa poa, kwa sababu kwa jinsi ilivyo sidhani kama wataweza kujishusha, mtu kujishusha kumfata mtu. Lakini kama atakuwa mtu hata kama kiongozi yoyote yule ambaye kidogo ana kinyadhifa, anaweza akamwita Kicheche, bwana Kicheche nakuhitaji sehemu fulani, akamwambia Bailam naomba nikuone sehemu fulani, na Clam nakuhitaji sehemu fulani, wakae wazungumze, bwana kwani tatizo nini? Ah, bwana tatizo hili hili, au asitaki hata kujua tatizo. Mbe bwana, mimi napenda sana kazi zenu mkiwa pamoja, yani ikiwezekana acheni tofauti zenu, fanyeni kazi. Nadhani itakuwa poa sana na kazi zitaenda sana, kazi kubwa, sijui mnaelewa, kuliko hata ile kukaa kwanza kuongeleana majungu, sijui huyu hivi hivi hivi, nayo inakuwa sio kitu kizuri. Mimi hapa na Madebe sikuwahi kugombana naye na mpaka kesho tunaongea vizuri, ingawa kwa tafsiri ya watu wengine wanaona kama vile, na sijafanya naye kazi muda sana, lakini mwisho juzi amenipigia simu, sawa eh? Na mimi nikimhitaji nampigia simu, vipi bro, yani huo ndo upendo ambao unahitajika kiukweli. Wasanii tunatakiwa tupendane, tufanye kazi pamoja. Nadhani hicho ndo kitu kikubwa ambacho mimi nakiona. Tukipendana, tukishirikiana, gurudumu la sanaa litaenda mbali sana. Yeah, litaenda mbali sana. Kwa hiyo na mimi pia natamani siku moja ifike hivyo, ifike hiyo hatua. Nimuone Kicheche pale, nimuone Vevo pale, nimuone Bailam pale, mimi nimekaa pale, aidha Steve kakaa pale, yani hivyo. Na hilo linawezekana kama watatokea mtu tu mwenye heshima zake, busara zake, anaweza akawaita wote. Asiwaite hao ambao aite watu wote wanaofanya sinema. Bwana fulani tena asitoe tutangazo bwana njoo, yani atafute hasa mjumbe, bwana kiongozi fulani anawaita. Kwa hiyo hapo inawezekana hata serikali ikaingilia, kwa sababu si wapo viongozi wetu ambao wanatuongoza katika wanafuatilia. Anaweza mtu akasema tu, bwana nawataka waigizaji wote, sio gharama. Akatuita tukakaa wote, tatizo ni nini, watu tukaongea shida zetu, baadaye pale furaha nini, akapatanishwa mmoja juu, bwana hapa tuna nini panda fulani, yani hadharani kabisa watu wanapatanishwa, inakuwa mzuka zaidi, tunafanya kazi vizuri, itapendeza sana.
Na hiyo ni kiu yangu pia, na yawezekana ya kila mmoja ambaye anapenda mambo mazuri. Tukiwa na umoja tunaweza tukafika mbali sana. Tunajifunza mambo mengi hata kwenye muziki, tunawasema wa Nigeria, lakini watu ambao wanabebana sana wao kwa wao, changamoto zao za ndani huwa hawazitoi nje. Uzuri huyu ni mtu ambaye yuko karibu na watu wote, naamini jitihada zinaanzia kwake na si ajabu ameshaanza kufanya. Sisi ni kuendelea kumwombea, lakini pia kuendelea kuomba hata hao ambao wana hizi changamoto basi wazimalize kwa amani zaidi. Binafsi napenda sana amani na naamini kupitia wao ndio wanaweza kutengenezea amani zaidi.
Yani sasa hivi media zimekuwa nyingi sana, TV online zimekuwa nyingi sana, lakini unachokiangalia ni kwamba watu wanatafuta tu content ili mradi waweze kukuza viewers zao. Yani ipo hivyo, ndio maana unakuta habari moja unapata habari moja ndani ya television ya hata 5 au 6 au 7 au 10. Habari hiyo hiyo moja wanabadilisha tu maneno kwamba bwana fulani kampiga fulani, kitu ambacho sio kweli. Fulani kampiga fulani, kitu sio kweli. Ukiangalia huyo mtu yani hahusiki kabisa kumpiga mtu fulani au kumfanyia mtu kitu fulani au kumzungumzia mtu kitu kibaya, sawa? Ni simple tu.
Kuna habari nyingi sana. Ukiona mwenzako kapata habari hii, achana naye, nenda katafuta habari nyingine hivyo, lakini habari inakuwa ile ile moja zinajaa nyingi sana, ili mradi tu aweze kupata content. Lakini pia kuna ile kwamba kumchonganisha fulani na fulani, fulani na fulani unamchonganisha, wakati sisi tulitegemea na habari ni watu ambao wa kurekebisha, wa kutoa taarifa ambazo zimenyooka, sijui umenielewa eh? Taarifa ambazo ziko sahihi, sijui umenielewa, kwa sababu unajua kumtolea mtu taarifa ambayo sio ya ukweli au kumchonganisha mtu ni tatizo, sawa eh? Inawezekana mimi nimekuja kwa upendo, tumefanya interview, nikamsemea labda nikamsemea Bailam vizuri, sawa eh? Lakini wewe ukaenda kuandika kichwa cha habari, anamsema vibaya Bailam, mbona Bailam ataangalia chapo waya mwanangu vipi, mbona sawa eh? Au akafungua akaangalia, mbona hivi, sawa. Mtu mwingine akaangalia kwa sababu anataka kuna nia afu amna, kwa hiyo unakuwa unamkata mtu. Kwa hiyo kama kutakuwa na habari nyingine nzuri ya uhakika haziwezi kusikilizwa. Sio kama wote wanakuwa wanapeleka taarifa mbaya au wanapeleka taarifa za uongo, ni nyingine wanapeleka taarifa nzuri na wanakuwa na malengo mazuri, lakini sasa imekuwa nyingi sana ni za udaku, sawa eh? Lakini ukiangalia katika jamii kuna matatizo mengi sana, matatizo mengi sana. Kwa mfano leo hii kama unaenda kwenye vijiji, sawa eh? Leo hebu jaribu tu kupita ile njia ya kule nani, ya kwenda kule Lupunga ambako sisi tuliendaga kushuti. Ile njia ni mbovu, yani ni mbovu. Mimi gari yangu iliharibika, yani ni mbovu, tope, yani alafu watu wanaishi kule. Kama mwandishi wa habari anaenda anapiga picha kule, anatupia, wahusika lazima waifuate ile habari, waangalie kitu mazingira. Rais anatakiwa ajue vitu vingi. Kuna vitu hivyo, barabara ni mbovu, kuna vitu vingi sana ambavyo humu barabara hizi tunaziona, barabara zina viraka. Kwa nini barabara uziweke viraka kama suruali mbovu? Hivi vitu ni vitu ambavyo vipo katika jamii, tunatakiwa tuviweke sawa, yani wahusika waangalie. Sio tu kuangalia tu kwamba kuna vitu vingine sio vya kuangalia sana. Sawa? Pia kuna taarifa ambazo kwenye vijiji kuna vitu vingi sana. Kuna watoto wanapata shida, wanapata manyanyaso, kuna watu wanaishi katika mazingira magumu. Ni watu kwenda kutafuta tu habari kule kupeleka, lakini ndio anataka Harmonize kenda kumpa Kajala gari, mfano kenda kumpa Kajala gari, yani utakuta wote wameenda kule, Harmonize amzawadia gari Kajala. Hii habari sisi inatufundisha nini au inatusaidia nini? Sawa eh? Ile mtoto fulani kabakwa na kulawitiwa, yani imekuwa kama vile sasa ni taarifa ambayo za watu kupata viewers. Mtu anaweza kuweka kitu ambacho hakipo, yani taarifa ambazo sizo, sijui umeelewa. Kwa hiyo hichi ni kitu ambacho kinawashushia waandishi wa habari na kinawatoa uaminifu kwa watu ambao tunawatazama, kwa sababu sisi wengine wengi tunapenda sana kusikiliza taarifa habari, kuangalia taarifa habari, kuangalia matukio, ili mradi kuweza kutengeneza na sisi vile vitu ambavyo tuangalie, da, kuna habari gani, habari hii mi napata idea ya kuandika na mimi niweze kupeleka ujumbe kwa jamii, kwa sababu sisi kazi yetu kupeleka pia ujumbe, kukosoa, sawa eh? Kuburudisha, kuelimisha. Tunaelimishaje? Nyinyi waandishi wa habari pia mnatakiwa kushirikiana na sisi ili mradi tuweze kupeleka zile taarifa vizuri, sawa eh? Kwa hiyo muandike habari nzuri ili tuweze na sisi kuweza kufanya nini, kuziigizia vizuri. Sijui unanielewa bro?
Na umeamua mtu nyooshe kidogo.
Kwa hiyo ndio maana nikasema hivyo kwa waelewa ambao wanajua kwamba hapa kweli tunafeli, hapa kweli tuna nani, wataamini, ah, kweli jamaa kaongea point, ila huyu jamaa nini anaongea tu. Yani mwingine anaweza akachukulia poa tu mimi naongea, lakini kama mkikaa si vipo vyama vya waandishi wa habari vimo, basi kama yapo, kuna wakati mnatakiwa mkae pamoja mtengeneze tu sera zenu za kufanya. Bwana, taarifa fulani ukenda bwana, andika ujumbe mzuri ili watu, na hata maswali ambayo tunahojiana. Nadhani wewe ni vitu ambavyo vile vile tunahojiana kila siku.
Mimi nishafanya interview zaidi ya 3 lakini ni yale yale tu. Sawa? Kwa hiyo kuna wakati pia tunatakiwa tuwe wabunifu katika kutuhoji. Kuna vitu vya msingi sana tunatakiwa tuvichimbue. Kama leo hii kuna vitu tofauti kidogo ambavyo nahisi labda nimeviona kwako, lakini kuna wengine ambao wanakujaga mimi nawakatalia. Hapana, mimi siwezi kufanya interview. Wanataka kunioji nini? Juu ya hichi hichi na hichi, hicho hatuwezi kukizungumzia. Mimi kwa sasa hivi siwezi kukizungumzia. Sawa? Kwa hiyo anapokuja mtu, bwana mimi nataka kwa sababu ya hii na kazi yako hivi, basi sawa, hicho tu tuzungumze. Kama Lei pia Wambengo ile. Mara nyingi tu, kaka vipi? Tunafanya jambo. Kuna taarifa hii nimeipata kwako, unaichukuliaje? Hiyo bwana, hiyo tunaweza kwenda kuitoa kwenye hiyo hatuwezi kufanya. Hatuwezi kufanya. Basi poa. Bwana juzi tumefanya, tuna miezi mingapi tumefanya? Basi poa, anaweza kuniacha kaka muda akaniita tukaenda tukafanya. Vipi, kuna jipya? Kuna jipya. Hivyo tunakuwa tunapiga story pia sisi waandishi wa habari. Gamba TV anakuwa ananicheki sometime. Blaza vipi, kuna jipya tunaweza kufanya? Sasa hivi bado hatuwezi kufanya. Labda wapo wenzangu ambao bado hujafanya nao, unaweza kufanya nao, labda nao wakawa wana kipya. Kwa hiyo inatengeneza pia heshima kuliko kwamba leo hii wewe umekuja kwangu, kaja Gamba, kaja nani, kaja nani, kaja nani, wote wananioji mimi. Afu mnachonioji ni kimoja. Sasa mtu ataangalia wapi? Kwa hiyo unakuta wewe unaweza ukakuta umepoteza mashabiki na yule kapoteza mashabiki, yule kapoteza mashabiki. Kwa hiyo mkiwa mna nani, bwana mimi naenda wapi? Bwana mtu fulani, mnamwacha hata miezi mitatu, minne, mitano, mnaenda mnamfanyia tena mkienda mnamfanyia mtu kile kitu ambacho yeye anastahili kuulizwa. Kuna vitu vingine sio vya kumuuliza mtu au mwigizaji au msanii yoyote. Sawa eh? Kama hizi taarifa, hasa wewe fikiria kama issue za PDD. Hizi issue za PDD yani hazina mantiki. Yani mimi hazinipi, sijui unanielewa, yani yani hainisaidii chochote, hakinizungumzii chochote, yani haileti faida yoyote katika nchi yetu. Yani mfano leo ukimzungumzia Mondi kenda kwa PDD sijui kafanya, wewe inakusaidia nini? Wewe ulienda, uliona alichokuwa anafanya, kaongea, imeongelea, tunamaliza tuache bwana, atajua yeye mwenyewe. Sijui umeelewa? Tuzungumze kitu chengine, biashara, kwa sababu kuna vitu vingi anavifanya kila siku na vya msingi sana. Mbona uendi kwenda kunani? Unaishikilia hiyo hiyo. Wewe umetoa hiyo taarifa PDD, yule katoa taarifa PDD, yule katoa taarifa. Yaani ukiangalia sasa online zote tunamzungumzia PDD, mtu ambaye yuko Marekani na tena hiyo sijui inasadikika, sijui yupo jela, sijui yupo gerezani, hajui kama wewe unamzungumzia. Sijui unanielewa bro? Kwa hiyo watu wanakuwa wanazungumzia vitu ambavyo havipo katika industry yetu, yani katika mlolongo wetu wa maisha yetu ambao tunafanya. Nchi yetu ina matatizo mengi sana. Kama tutakaa tutapiga kelele, yani hizi taarifa za PDD hizi kama zingekuwa ni taarifa za nchi yetu, yani huyu kachukua taarifa bwana, nchi yetu kuna sehemu Mkuranga kuna njia mbovu, sijui Makunduchi kuna njia mbovu, sijui kule, yani tunaizungumza sasa ni nchi yetu sasa kuna tatizo hili, basi mimi naamini ingesaidia sana, kwa sababu kuna sehemu viongozi hawafiki, wahusika hawafiki, na hawafiki kwa sababu wapo wawakilishi wao, na wawakilishi ambao walokuwepo walowapa majukumu wao wanalala tu na wake zao majumbani, yani wanalala tu, hawajui changamoto yoyote, hawawezi kuzungumza. Sawa eh? Kwa kama hawawezi kuzungumza, nyinyi sasa waandishi ndio watu ambao wakwenda kuzungumza, kuweka vile hata yeye ambaye kalala kwa mkewe, kumbe hichi kitu lakini sasa vile amuviweki hadharani, wao watafanya? Hawafanyi, kwa sababu vitu vya msingi nyinyi hamuviweki. Nyinyi kutwa na yeye atakaa ataangalia mambo masuala ya PDD, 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 sijui unanielewa. Lakini ukiwa mnazungumzia hiyo barabara, mara mkizungumzia bwana sijui usafiri, oya bro, ukienda Kariakoo muda huu hapa huu, yani gari za Mbagala zilivyokuwa hivi, watu wengine wanatembea kwa miguu, lile ni tatizo, ni changamoto. Sasa hebu tuangalie nyinyi sasa, lipelekeni lile tatizo tujue changamoto ni nini, sababu chanzo ni nini. Kwa nini mnashindwa kwenda pale Kariakoo kuangalia, mnashuti tu, watu wanapata shida, watu wanakanyagana, watu wanaibiana kwa sababu ya usafiri shida. Sijui umenielewa eh? Kwa hiyo hilo kama mnapeleka, ina maana wewe umepiga kelele hiyo, yule kapiga kelele ile, yule kapiga. Unajua jamani, sasa hivi wananchi wetu wanapata shida. Sawa eh? Hata rais sometimes nyingine anawezekana akawa anaangalia taarifa zenu, kama anaangalia taarifa zenu, akiwa anaangalia taarifa ambazo za msingi ukiziandikia kweli kwa mujibu wa nchi yetu, basi anawezekana akawaambia wawakilishi wake, bwana, mbona naona hizi taarifa zimekuwa nyingi, hebu lifanyeni kazi hili jambo. Watu wanafanya kazi. Kwa hiyo hivyo vitu vinakuwa mara nyingi hamuviangalii, yani tuseme hamuviangalii. Hata sisi pia wasanii sometimes tunashindwa kuzungumza pia kwa sababu kuna vitu vinatubana. Yaani sheria za sanaa ya nchi yetu na sanaa ya nchi za wenzetu ni vitu tofauti. Sisi kuna baadhi ya vitu hatutakiwi kuvifanya, hatutakiwi kuvionyesha, lakini kuna vitu vingi sana vya kipuuzi ambavyo tunatakiwa tufanye. Tunatakiwa tufanye uhalisia wa movie. Ama maisha, movie kweli unamkuta muuni, wauni wapo humu wanatukana matusi kweli. Sawa, wewe ukitukana tu mshenzi, yani kuna matusi ukitukana, hii toa. Tunafundisha jamii, tunakosoa hawa watu wapo ambao haya maisha ndo maisha ambayo tunaishi humu mitaani humu. Sasa bwana tunabanwa. Kulala na mtu tu, milala naye kitanda kimoja nini, mnaongea kama mke. Yaani sasa kuna faida gani ya sinema? Hakuna faida ya sinema bro.
Watakaotuonyesha.
Yani kuna vitu ambavyo vinakuwaga vinakera. Mimi huwaga sometimes ndo maana mimi naongea sana. Naonaga vitu vingi lakini nashindwa kuzungumza kwa sababu pia kuna taratibu na sheria zake, sawa eh? Nisije nikavuka utaratibu, nikavuka sheria, na sitaki kulaumu kusema serikali na no.